Mpango wa kuwapa wanafunzi chakula shuleni umetajwa kama njia mojawapo za kuongeza idadi ya wanafunzi madarasani, hasa katika maeneo yanayokabiliwa na janga la ukame. Na inasemekana ukame ni mojawapo ya sababu za wanafunzi wengi kukosa kwenda shuleni, na sasa walimu wanatoa wito kwa serikali na hata sekta ya kibinafsi kuchangia katika usambazaji wa chakula shuleni. Na kwa mujibu wa kampuni ya Devki, mradi wa shilingi milioni 3 wa kusambaza vyakula kwa miezi miwili imewafikia wanafunzi takriban 3,000 katika kaunti za Kwale na Kilifi. Na kwa sasa hali hii ni ya mgeni njoo mwenyeji apone katika maeneo mengi yanayokumbana na athari za ukame maeneo hayo.
Sahihi, wakati huu mgumu wa kiangazi, wazazi wengi hawana ule uwezo wa kupeana chakula cha kutosha kwa watoto wao. Na hiyo imekuwa ikitatiza sana masomo hasa katika shule hii.
This aid is going to go a long way to improve performance in our school, in that children will be present at school on daily basis. And other than that, it is going to boost the morale of kids being at school.
I also humbly request that school management to take care of these food materials. They have to be accountable. Definitely, if children are benefiting, we shall continue to support them.